Hatuna usalama. Kwa hivyo mimi ninaomba masub chifu wote na chifu mkubwa, tunataka watuletee usalama hapa, maanake ujumbe nupitie kwao ndipo fike polisi. Kama watapeleka jumbe hazikuletwa kule, basi atakayepatikana sisi tutamalizana naye.
Mimi nilikuja nikaulizwa na wanangu, wakaniambia wale waliokuja wakaingia pale na hata wamejenga vinyumba vyao, na tukiangalia tunaona kwamba ile ni shamba yako baba ulioachiwa na babu yetu. Kwa nini imeingiliwa namna ile? Sisi baba tupe ruhusa tuende tutoe ile kibanda, na nilijaribu kuwazuia kwa sababu mengi siku yahitaji, lakini vijana walienda kubomoa hiyo kibanda kwa sababu ya uchungu wa shamba ya babu yao ambaye ni babangu mzazi mimi. Sasa hatua iliyochukuliwa na yule aliyebomolewa kile kinyumba chake, ambao hata si kwake shambani, yeye alienda kuchukua maaskari na wakaja akidai kwamba nimevunjiwa nyumba yangu, na hali kwamba hiyo nyumba iko shambani kwangu. Hilo jambo liliniuma sana kuonelea kwamba wanangu wamekuwa ndani, na mpaka leo hii ninavyozungumza hao wako ndani, hawajapelekwa kotini. Mimi sina uwezo wa kwenda kuwatoa. Kwa hivyo hilo liliniuma sana, hata nilipopata habari kwamba nyinyi mnakuja hapa niliona nitasaidika. Kwa hivyo hilo lanitia uchungu, hata nikilifikiria lanitoa machozi. Kwa hivyo tumewahitaji tuone mtatupa usaidizi gani kulingana na hili janga la kunyang'anywa hizi sehemu zetu, na hali sisi ndizo tulizozitegemea.
Majina yangu naitwa Mwasambu Pole Mwakai. Hapa ni mwezi mmoja haujaisha sawasawa, niliona vijana grupu kubwa sana ambao hawapungui hata 100 walitokezana chini huko kwa shamba, wakawa wana mapanga mengi sana, hata sikuweza kuongea. Hapa mimi niko na mfugo nikawa nakamua. Kwa hivyo nilienuka tu nikaangalia, lakini nikafuata shughuli zangu za kufanya ile kazi. Baadaye nikaona majirani wakakaribia hapo. Walipokaribia tukawauliza kwani kuna nini? Ndio wakaelezea kwamba sisi tumekuja tufanye tuchukue hii shamba. Kwa hivyo wewe mzee tulia hapo hapo ulipo. Sasa nikashindwa la kufanya, lakini majirani walipoingia kwa wingi ilibidi pia wasimame na wakaanza kuwa grupu grupu kule. Baadaye mimi niliondoka nikaenda polisi, nikaenda nikaomba msaada na nikapewa polisi. Walipokuja hapa hao vijana wakaondoka. Ikawa sasa kila wakiingia mimi napiga simu polisi, wakiwa wanakuja polisi hao wanaondoka. Mwisho wakajenga nyumba kwa hii shamba. Mimi nilipoenda kule nikawaambia polisi, wakasema kavunja hiyo nyumba, nikavunja. Kwa hivyo hapa tunasumbuliwa sana na vijana, na ambapo vijana sio wa mbali, ni vijana ambao wanazaliwa. Mimi niko hapa, maana hapa nilikuja mwaka 85 hapa Nguu Tatu. Kwa hivyo tuna usumbufu sana, mpaka hata usiku pia nasikia majirani nao wanalia, hata kupigwa mapanga huko njia njia. Hapa niliwazuia kwa sababu kila wakiingia naenda polisi, kila wakiingia naenda polisi. Kwa hivyo kwamba polisi hawajaribu kututembelea hata usiku wakaangalia usalama wa huku.
Mnaishi kwa wasiwasi?
Sasa hivi hapa mimi ninaishi kwa wasiwasi sana, kwa sababu hata usiku, hata juzi tu ambapo kuna kijana aliuawa, alipigwa mapanga, hakufa lakini alipigwa mapanga, sahii ana majeruhi hapo hapo jirani. Juzi pia hapa hapa jirani yangu kuna kijana ana biashara yake, nasikia naye alikuja akasukumwa na mapanga, akashikiwa mapanga, akapokonywa pesa zake na akawa biashara hana tena. Ni juzi tu wiki hii iliyopita.